Kwa hiyo miezi yote hiyo amefanya biashara ameshindwa kununua mashine.
Ah, sema nimpigie kama nisema wakati anaondoka.
Hapana, hapana, ni lazima wananchi kuzingatia maelekezo ya serikali.
Eh, niambie.
Tulitoa muda mrefu kweli. Mtu ana kituo cha mafuta.
Hmm.
EFFP ni shilingi ngapi? Ni dola ngapi?
Na EFDD ni kwamba ni dola ina
Sasa mwenye kituo cha mafuta mwaka na zaidi ya mwaka na nusu hajapata hiyo hela.
Sisi kwa sababu ya sheria wanasema zaidi ya milioni 7 something.
Sasa kwa hiyo tumeelewana eh?
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Watu wazingatie tu maelekezo ya serikali. Sisi narudia tena, tunataka biashara zikue. Biashara ikikua, vijana hawa watapata ajira, si ndio? Watu watapata kipato, tutanufaika. Nani anapenda vijana mtaani? Huyu atakuwa mwenda wazimu, si ndio? Tunataka vijana wao wanachacharika, nchi yetu ikue. La mwisho,
Mheshimiwa, nimekusikia vizuri sana. Nilikuwa na swali kwamba kuhusiana na haya maduka madogo madogo. Swali langu ni kwamba je, kwa nini serikali isichukue hizi mashine kama ni mfanyakazi wa serikali ambaye amewekwa pale dukani kwa ajili ya kukusanya taarifa za hilo duka, kwa maana kwamba serikali kwa nini isiwezekane kugawa bure, lakini ikiwa kama vile imemwajiri mfanyakazi kwamba anafanya kazi TRA, kwa sababu maduka madogo madogo, yani hutu tuduka twa mitaani, mara nyingi badala yake wauzaji wanaanza kuwakimbia TRA kwa ajili ya hizo mashine, kwa sababu ndio.
wewe una duka kwanza, wewe una duka kwa siku unapata shilingi ngapi? Sema niambie tu kweli ili nikusaidie.
Kupata namna gani? Kupata namna gani? Maana kuna mauzo alafu kuna faida.
Mauzo yako kwa haya, mauzo shilingi ngapi?
Mauzo nauza 30,000 mpaka 40.
Mpaka 40 wastani, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, sasa unamwona huyu bwana eh?
Ndio.
Hebu akueleze hicho unachokimbia wewe.
Kwa utaratibu kama ulivyojaribu kuuliza, tunaangalia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamejaribu kuwasisitizia. Ni kweli serikali wamewapa kipaumbele wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kama kweli wewe umefanya tathmini ya kusema kwamba mauzo yako ni kiasi hicho, basi ujue kabisa serikali inakuagiza uendelee kutumia kitabu chako cha risiti na uwe mwadilifu kutoa risiti, na pia kile kitabu kionyeshe taarifa zote za msingi, tini namba, namba za simu na eneo biashara ulipo, na unapoandika uandike jina la mteja na kiasi unacholipwa. Ila kwa sababu tunategemea ndani ya mwaka utakuwa hujafikisha mauzo ya msingi ya kufanya uanze kutumia mashine ya FD ambayo ni milioni 14, ambao unatakiwa uwe na kuanzia mauzo ya shilingi 48 au 50,000 wastani wa jumla na kuendelea, ambapo kwa mwaka utakuwa na uwezo wa kuwa na mauzo bila faida ya milioni 14 na kuendelea. Kwa hiyo kama kweli mauzo yako ni 30,000 au 35,000, 40,000, basi wewe upo katika wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao unapaswa kutumia kitabu chako cha riziki vizuri na kwa uadilifu, uhitaji kukimbia ofisi ya TRA.
Asante, lakini naogopa kuwapotezea muda.
Ngoja ngoja. Kwanza nimetoa maelekezo hawa waongeze hatua ya kuwa wanazungumza na wafanya biashara wadogo wadogo, lakini pia hata wakubwa, sababu maswali haya unayoeleza yanajibika tu, yana maelezo mazuri tu. Kuna wafanya biashara wadogo hawajafikia kiwango cha kuwa na EFD machine. Ndio alikuwa na kueleza utaratibu wao, unakuwa na receipt book yako ya kawaida ambayo ina taarifa zako na unakitumia bila wasiwasi, bado utalipa kodi yako stahiki. Sawa? Kwa hiyo nimewaagiza hawa wafanye mara kwa mara kutoa elimu kwa umma, nani anatakiwa kulipa kodi. Huna sababu, TRA inatakiwa iwe rafiki wa wafanya biashara.
Ila mheshimiwa, ofisi yako imetubandikia kila mlango. Kwa hiyo hawajaangalia kila mlango, waliofika wamekuta kiduka wametubandikia hizo karatasi. Ndio maana watu wanakimbia hii karatasi.
Hii hapa, hii hapa, hii karatasi hii Maana yake inatakiwa iwe ni hamasa peke yake, lakini mimi sitarajii kwamba huyu amekuja kwa kuwa amebandika hii karatasi bila kujua ukubwa wa biashara yako, si ndio? Akakwambia lete mashine ya EFD. Sawa? Hiyo ni swala la elimu tu. Haya, nawashukuru sana tena wananchi wa Mbeya kwa kulipa kodi na hasa ya majengo, mmefanya vizuri sana. Tupelekee salamu kwa huko. Mheshimiwa Rais alifurahi sana. Lakini mlipe mapema sasa mwaka huu. Msingoje mwisho alafu foleni ndefu. Sawa? Haya, mbarikiwe sana.